Haleluya. Haleluya. Okay, tuandike yafuatayo. Tuandike yafuatayo. Tuandike yafuatayo. Vitu unavyotakiwa kujua unapoamua kutembea na Mungu. Andika vitu ninavyotakiwa kujua ninapoamua kutembea na Mungu. Vitu ninavyotakiwa kujua ninapoamua kutembea na Mungu. Vitu ninavyotakiwa kujua ninapoamua kutembea na Mungu. Tayari umeandika? Umeandika eh? Umeandika eh? Vitu ninavyotakiwa kujua ninapoamua kutembea na Mungu. Mbona uandiki dada? Umeangusha wapi? Njiani. Oh God. Mtu wa Mungu kwenye begi hebu soma kuna kalamu. Ndio kuangalia kwenye begi yangu. Leo kubwa. Mpe tafsiri baba. Msaidie prophet kuangalia. Ni mimi vitu vijue. Kwa sababu kama umeamua kutembea na Mungu, mimi nakwambia niamini mimi, niamini mimi. Niaminini mimi watu wa Mungu, mimi nimetembea na Mungu kwa miaka yangu kadhaa nimetembea na Mungu. Nimemuona. Nimemuona, nimemuona. Kwa sikuhubiria habari za hadithi. Kumbuka nilikwambia hivi. Petro anasema hivi, jamani, hizi habari ninazoambia kuhusu Yesu sio kama ni hadithi. Sisi ni mashuhuda, tumemuona. Yaani maana Petro anasema hivi, jamani, kama nyewe wengine mnasema hadithi, Yesu ni hadithi. Mimi Petro nilikuwa navua samaki, akaniachisha, mimi nimemuona, ni kweli. Ametembea juu ya maji, nimemuona. Kwa hiyo kama Petro tunamwamini kwenye Biblia, na mimi niaminini kwamba ukiamua kutembea na Mungu hawezi kukuacha dada. Amina. Hawezi. Hawezi. Kwa ni swala la kuamua tu kwamba nimeamua kutembea na Mungu. Na kwa sababu nimeamua kutembea na Mungu, sitajali nani anasema nini. Jambo la kwanza ni hili. Mambo nataka kuyafahamu. Jambo la kwanza ni hili. Mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwanzo wako. Jambo la kwanza ni hili. Mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwisho wa mwanzo. Anasema hivi. Mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwanzo wa maisha yako. Manake mwisho ni muhimu kuliko nini? Mwanzo. Nakwambia kwa nini? Wewe andika tu. Nataka uandike unisikilize. Jesus. Mwisho ukimaliza useme umemaliza. Hii ni semina, kwa hiyo ni vema umalize. Uandike ili usiongee tu afu ukaja andika. Mwisho wa maisha yangu ni muhimu sana kuliko mwanzo wake. Mwisho wa maisha yangu ni muhimu sana kuliko mwanzo wake. Amen. Amen. Mwisho wa maisha yangu ni muhimu sana kuliko mwanzo wake. Mhubiri 7:8 mpaka 9. Mhubiri 7:8. Mtumishi mmoja afungue ili aweze kunisomea. Mhubiri 7 8 8 mpaka 9.
Mhubiri 7. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Sikiliza huko. Ndio. Asante sana. Naomba urudie tena. Sikilizeni vizuri.
Narudia, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Naomba mimi.
Narudia, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu wa rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Amen. Sikiliza. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Rudia pamoja na mimi. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Twende tena. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Tena, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Toa neno pale, weka jambo. Umeelewa vizuri eh? Pale kwenye neno toa, weka nini? Jambo. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Unaelewa vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Unaelewa vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Kwani unaambiwa heri mwisho wa jambo? Haijalishi wewe umeanzaanzaje. Inawezekana umeanza vibaya, lakini kuanza kwako vibaya haiashirii utamaliza hivyo vibaya. Huo ni mwanzo tu. Wakati unaanza mambo yanaweza kawa sio mazuri, ukaanza kwa tabu, ukaanza kwa shida, lakini kwenye ufahamu wako una jambo moja nafahamu kwamba heri mwisho wangu kuliko mwanzo wangu. Maana yake ni kwamba kwenye biashara yako hatuangalii ulipo sasa hivi, tunaangalia unapoenda. Leo hii unaweza ukawa unakwama, leo unaweza ukawa haufanyi vizuri. Hiyo sio shida, isikuvunje moyo, isikukatishe tamaa. Huo ni mwanzo. Wewe mwisho unaujua? Wewe mwisho unaujua? Anajua mwisho ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na amesemaje? Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Mwanzo unaweza kuwa na shida. Mwanzo unaweza kuwa na vikwazo, ni mwanzo. Vikwazo vya mwanzoni visikuvunje moyo kuelekea kule kwingine. Leo hii unakuja kanisani hujapokea, ni mwanzo. Ni nini? Ipo siku tu. Na wewe utapokea. Kwa hiyo kuimba ule wimbo, ipo siku yangu tu. Ipo siku, Ipo siku yangu tu, nami nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, niba. Ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, oh nibarikiwe, niba. Prophet yeye pale kwenye kuimba pale yeye. Ah, yuko vizuri. Mimi kwenye kuimba niko mwishoni kabisa.
Uko sawa, uko sawa.
Sasa unasikia Prophet Hakimu unaweza kama uko nje utasema abiudi huko ndani, si ndio? Si ndio? Unaweza ukajikuta una pepo lakini unakadondoka. Mzee akiwa anaimba pale, una pepo lakini unadondoka. Heri mwisho wa kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo unaweza ukawa mbaya. Mwanzo unaweza ukawa hauna mvuto. Mwanzo unaweza ukawa una maumivu, ni mwanzo. Ila mwisho ni mzuri. Kwa nini? Aliyeanzisha kazi ndani yako ataitimiza. Na Mungu alivyo anasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule. Ngoja tusome. Hebu tusomee Wafalme wa Kwanza. Wewe andika andika. Wafalme wa Kwanza 20:11. Wafalme wa Kwanza 20:11. Wafalme wa Kwanza 20:11. Wafalme wa Kwanza 20:11. Wafalme wa Kwanza 20:11.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye ajisifu kama avuaye,
Asi.
Jisifu kama
Mwambieni.
asijisifu kama avuaye.
Rudia tena.
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
Nisikilize, kuna maneno mawili hapo. Kuna avae na avuae, si ndio? Mwambieni avaaye asijisifu kama, manake huyo ameshavaa tayari, si ndio? Anajua imepita pitaje mguuni mpaka imekaa hapa. Yesu anajua tayari. Kwa hiyo akiivua tayari anajua vitu hivi, anajua kuvaa, anajua na kuvua. Wewe umepewa tu kuvaa, unaweza kutamba mji mzima wa kwako. Nimetumia lugha ngumu, ngoja nirudie. Wewe umeolewa tu, unaweza kuwacheka ambao hawajaolewa. Unajua kesho yao? Unajua kesho yao? Wewe ndio umeajiriwa tu, umebadilisha mpaka na mwendo wa kutembea. Kanisani unakuja kujisikia. Unajua kesho yako? Unajua kesho yako? Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, mambo yanaweza kifanyaje? Yakabadilika. Kwa hiyo yanapobadilika, kama haukuishi na watu vizuri, maana yake ni kwamba watakucheka, watakudharau, watakuacha. Ndio maana ukaambiwa hivi, avaaye asijisifu kama. Turudi pale pale. Heri mwisho kuliko mwanzo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba usiangalie biashara yako ipoje sasa hivi. Usiangalie ndoa yako ipoje sasa hivi. Jaribu kupaza kuangalia jicho, jaribu kuongeza mwanga jicho lako. Tazama mbali zaidi. Kwamba leo naweza nikawa napitia haya, ni mwanzo. Leo napitia haya, ni mwanzo tu. Mume wangu mwanzo alikuwa ananipenda. Akiwa lazima aje na zawadi. Sasa hivi haji nayo. Usione hayo ndio mwisho wa maisha, hapana. Hujui kesho yake. Kesho inaweza kuwa bora sana kuliko hata siku yake wakati anakuletea zawadi. Ni wakati tu wa kuvumilia. Kwa sababu umeamua kumpenda nani? Mungu. Amen.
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 Mnaweza mkaja 10 kanisani, 9 wakapokea, ukabaki peke yako. Usikuvunje moyo. Ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu.
Amen.
Unaweza kaja wengi ukaona wanainuliwa. Unaweza kuwa unashuhudia, mimi tangu nimekutana na nabii, mambo yamebadilika, maisha yangu yamebadilika, yamechukua sura nyingine. Mbona mimi mambo yangu hayaendi? Acha wenzako wapokee. Huo ni mwanzo. Hatuangalii mwanzo wa jambo, tunaangalia mwisho wa nini? Haleluya. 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 Hagai, andika Hagai. Hagai 2:9. Hagai 2:9. Hagai 2:9. Hagai 2:9.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tena.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Ndiyo. Sikilizeni sasa. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii Utakuwaje? Kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo tunachotakiwa kuangalia sasa hivi sio utukufu wa leo hapa tulipo, kwamba leo tuko 10, 50, 100. Hapana, usiangalie hapa, tunakuelekea huko. Kama leo usipokuwa mshirika mzuri kanisani, hivyo siku utakuja hapa unatafuta nafasi ya kukaa unakosa. Yaani unakuja mchungaji hata hatambui kama umekuja. Usipokuja hata mchungaji hajui. Kwa nini? Watu ni wengi. Kiasi kwamba hata mchungaji hajui kama umekuja au haujaja. Ili upokee baraka za huduma, huduma inapokuwa kuwe na wewe, kuwa mwaminifu kwenye huduma. Uaminifu kwenye huduma sio tu kuja kanisani. Unaweza kuja kanisani lakini sio mwaminifu. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Lakini pia fanya kila namna unayoweza wewe kusupport kazi ya Mungu, kuweza kufanyaje? Kwenda mbele. Usiwe sababu ya kazi ya Mungu kukwama. Usisababishe makwazo kwa watu wengine kanisani. Unaweza ukawa hautendi dhambi yoyote, kwa maana ya dhambi hizo kubwa kubwa huko nje, sijui wizi, sijui uongo, sijui ni nini. Lakini unajua kanisani unakwaza wengine. Maana mtu amekuja tu umeweza kumwambia habari mbaya za hapa kanisani. Maana hapa kanisani kwetu. Tayari unafanya mtu imani yake inadhurika, anashindwa kupokea. Wakati wengine wanakuwa na huduma kuelekea kwenye utukufu mkubwa, wewe unabaki pale pale. Sasa nakwambia hivi, haijalishi ulivyoanza. Si ndio? Haijalishi umeanzaje. Inawezekana kwenye kwanza umekosea, ni kawaida. Hata mimi mpaka nasimama hapa nimekosea mara nyingi. Na hata sio kwamba nimefika bado, najua kesho nitakosea tena, kesho kutwa. Kukosea ni kawaida kwenye maisha. Hata wewe hauwezi kuwa mtakatifu milele. Ipo siku utateleza tu. Hata mama mchungaji hawezi kuwa mtakatifu milele siku zote. Kuna muda tu utateleza, lakini hatuangalii ulipoteleza. Ukiteleza usikae pale pale. Inuka, jipukute nini? Mavumbi. Songa mbele. Kwenye biashara yako ile ya kwanza imevunjika. Ndio utaishia hapo, utafungua biashara nyingine. Fungua nyingine, songa mbele. Umepata mtoto wa kwanza, bahati mbaya ametangulia, ndio utazaa tena? Unataka mtoto mwingine, unazaa, maisha yanasonga. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mwanzo una picha mbaya siku zote. Hata leo hii tunaamua kujenga nyumba, tukachimba msingi hapo, ukipita utasema unachimba chimba mifereji, hautaelewa, si ndio? Si ndio? Wakati kanisa linajengwa, wakati nguzo wa kwanza inachimbiwa, kuna mtu alielewa? Hamna mtu alielewa. Kwa nini ulijua utakuja kukaa hapa? Haukujua. Nguzo ya pili, nguzo ya tatu, nguzo ikakamilika. Bati leo tumekaa hapa. Kwa hiyo ukiangalia picha siku ya kwanza na leo ni sawa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Haleluya. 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 Kwa lazima ujiambie hivi, jamani, mimi mkinitazama kwa maisha nilionayo, kama mnanihukumu kwa ninavyoonekana leo, poleni. Yaani kama mnanitazama mimi hapo mnajua hapa ndio mwisho wa maisha yangu, poleni. Huu ni mwanzo tu. Ninaendelea kuja na kesho yangu ni bora kuliko leo yangu. Leo yangu inaweza ikawa haina mfumo mzuri, ila kesho yangu mimi naiona. Kesho yangu mimi naiona ni nzuri. Hebu wewe unaweza kuona kesho yako. Wewe unaweza kuiona kesho yako. Yaani hata ukifanya hivi, jione basi. Biblia inasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiombewa, ukishaombewa tayari, kama wewe hujioni kupona, maana yake wewe bado ni mgonjwa. Ukiombewa inabidi nafsi yako kwa ndani ikuone wewe ukiwa mzima. Kwa mimi nakuombea binti yangu, nakuombea, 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 namaliza nakwambia hivi, umekwisha kupona. Wewe ni mzima tayari. Alafu wewe unasema hivi, bado. Kwa kanuni ya andiko la aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo, maana yake wewe hawezi kufanyaje? Hata kama tuungane manabii 100 tumuombee, kama imani yake yeye ipo kwenye bado, ataendelea kuwa bado. Kwa nini? Ajionavyo mtu nafsini mwake
Ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni vema uwe na mtazamo mpya kukuhusu wewe mwenyewe. Mimi kuna mwanangu nampenda sana, yaani anapita kwenye magumu mazito. Ukienda kumtia moyo kama baba, yeye ndo anakutia moyo wewe. Mtu amefukuzwa kazi, ana watoto, alikuwa anasomesha watoto shule nzuri, ameshindwa kulipa ada, amewarudisha, anasoma shule za kawaida. Sasa mtamsikia, utamwonea huruma, si ndio? Kawaida tutamwonea huruma. Unaenda kumwambia mwanangu usiogope. Mungu anakuambia baba, mimi niogope? Mimi baba niogope? Kwa nini Mungu wangu amelala? Mungu wangu mimi haoni. Mimi najua Mungu anaendelea muujiza mkubwa. Ndio maana Mungu ameruhusu haya yaje. Hebu niambie, wewe ndio umeenda kumtia moyo, unarudi umetiwa moyo. Yaani yeye mwenyewe ndo anakuambia Mungu amesubiri, aliruhusu haya yaje. Najua kesho yangu ni kubwa kuliko leo yangu. Na ili Mungu anipandishe viwango, lazima kwanza anipime. Je, nampenda kwa dhati? Na kama simpendi Mungu, basi hawezi kuniinua. Ila kwa sababu najua nampenda, nina hakika Mungu hawezi kuniacha.
Kwa hiyo unabaki kusema basi tumshukuru Mungu. Na ukimwambia nikuombea, usiniombee, mimi siumwi. Usiniombee, tumshukuru Mungu. Kwa hiyo naanza, Baba nakushukuru kwa ajili ya yote mema ambayo anaiona binti yako. Mimi sijayaona lakini ameyaona. Kwa sababu si maisha yake. Ameshayaona tayari. Swali ni hili. Wewe nabii anapokuombea. Nabii anapokuombea, huwa unaona huko ambako yeye anapaona. Kwa sababu nabii anakuambia mwanangu usiogope. Haya yatapita. Wewe unaona kwa jicho lake? Una uwezo kuona kwa jicho la kinabii? Nabii kuanzia leo uwe na jicho la nini? Yaani hebu kaa mahali sema hivi. Wakati mwingine unaweza kufanya jambo moja. Wewe fanya jambo moja hapa. Shika tu Mungu wala usiogope. Hebu kaa sehemu nyumbani kwako pale. Tafuta kiti, kaa sehemu hivi. Andika nne kama hivi. Sawa eh? Alafu sema hivi. Mimi Dennis. Jina lako nani? Mimi Mary. Sikuwahi kuzaliwa kwa maskini. Sijawahi yani. Yaani mimi sijawahi kuzaliwa kwa maskini wala kuteseka. Kwa hiyo hapa inabidi nijiandae kuishi maisha ya utukufu wangu. Mimi mwenyewe nimekaa kwenye maisha haya ambayo sio ya kwangu kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kwenda kwenye maisha yangu Mungu alionikusudia. Hii miaka yote iliyopotea ni kwa sababu tu sikuwa na nini? Maarifa. Sasa hivi na maarifa tayari. Kwa hiyo nianze kupanga mikakati ya kunitoa hapa nilipo kwenda hatua. Ulikuwa huwazi biashara, unaanza kuanza biashara. Mtaji usijue unatoka wapi, achana na biashara. Sio la mtaji sio la kwako. Wewe waanze kuanza biashara. Nataka pesa, nataka nifanye biashara. Biashara gani? Biashara unajua kwa haraka haraka hapa, taja biashara yoyote chapa. Hakuwahi kuwaza. Ukiona hivi anachelewa, hakuwahi kuwaza. Unaona sasa eh? Unawahi kuwaza. Wewe ni nani wewe? Happy, haya Happy, taja biashara chapa.
Kusaga.
Kusaga. Haya, Happy ameanza kwa nini? Kusaga, si ndio? Haya, mtaji wake ni shilingi ngapi? Unafanya utafiti. Tulizungumza juzi kwamba usifanye biashara kabla hujafanya nini? Utafiti. Kwa hiyo unafanya utafiti, unajua kila kitu kuhusu biashara. Kwa hiyo ukija kwa nabii unakuja na logic. Unakuja na sababu za msingi kwamba baba nabii, nimewaza kufanya biashara hii. Mtaji wake ni kiasi fulani. Nitakuwa natoa sehemu fulani napeleka sehemu fulani. Mimi sijui kusaga ni nini. Kusaga mpunga.
Yaani kuwa na mashine ya kusaga mpunga na mahindi.
Wow, unaona sasa eh? Sasa baba atakwambia hivi, mwanangu, hilo jambo ni jema sana. Utaelekea huko, lakini hauwezi kuelekea tu umefumba macho asubuhi umefika pale. Lazima uanze na hatua. Unaanzaje? Kwa hiyo tayari baba nabii anakutoa kwenye mawazo ya juu, anakutoa kwenye mawazo ya kawaida ili uanze kuelekea kwenye mawazo ya nini? Kwa sababu mwanangu na wewe usipewe nafasi, unawaza nini? Eti, baba Mungu naomba nipe kumiliki kampuni. 10,000 tuwezi kuimiliki. Ukipewa kampuni utaweza? Kwa mtu ukimpa 10,000 ukamwambia chukua 10,000 hii hapa. Baadaye muulize umenunua nini? Anaweza kutajia vitu ambavyo hata hujawahi kuwaza. Kuna wengine wataenda kununua hata kitambaa tu, awe nacho tu. Kitambaa awe nacho tu. Mandazi. Au nabii anasema mandazi. Nabii anajua vizuri sana kuliko mimi. Kwa hiyo ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Nabii sikasema. Amen. Sasa 10,000 huwezi kuimiliki. Haya, 100,000 utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Heri mwanzo wa jambo kuliko mwisho wake. Sasa ukiangalia mwanzo wako unakatisha tamaa. Unasema mimi ni wa hivi hivi. Kuna watu hapa sasa hivi ukiwaambia hivi Mungu atakuinua. Anasema mimi. Umeacha mic yako? Mic yako umeacha? Haleluya. Haleluya. Binti yangu, Mungu atakuinua akupe maisha mazuri sana. Umesikia anasema amina eh? Umesikia anasema anapokea eh? Haya, hapa hapa moja hivi. Kwani wewe una mpango gani na maisha yako? Yaani malengo yako ni yapi? Mimi malengo yangu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuinua kwa sababu hujui unapoenda. Biblia inasema hivi kwenye Isaya, leteni hoja zenye nini? Zenye nini? Oh, Mungu wangu. Leteni hoja zenye nguvu. Maana yake ukienda mbele za Mungu, useme Mungu, useme maombi ya ajabu. Mungu naomba unipe mlo wa jioni. Akili amekupa, miguu amekupa, na chakula cha jioni akupe. Kuna rafiki yangu mmoja alienda kwenye maombi kuomba. Alikuwa anaomba Mungu ampe milioni 700 kwa ajili ya kuanzisha kampuni. Milioni mia ngapi?
700.
Akiwa madhabahuni anaomba, amepiga magoti. Kuna mwingine akaingia hapa, anasema mara nyingi maskini wasiojua, nimesema maskini, sijasema maskini wa fedha. Maskini wa ufahamu, wasiojua jinsi ya kuomba, wanaomba kwa makelele. Mungu Baba, naomba unipe milioni 1, naomba unipe. Pale mkatishi mwambie acha acha. Milioni 1 ya nini? Milioni 1 ya nini? Sijui nitapata milioni 1 sio nitafanya. Sasa mimi nitaitoa wapi? Sasa milioni 1 nitaitoa wapi? Wewe unaomba milioni 1 hapa unasema sasa nitaitoa wapi? Maana yake si Mungu anaweza kukupatia. Sasa tukifanya yule, nabii mbona umeshika kusikitisha?
Nasikiliza kwa makini sana.
Amen. Sasa wakati anaomba, Mungu Baba, jamaa anajieleza, Baba. Natamani unipe milioni 700 kwa ajili ya mradi, ili ule mradi ukamilike, tuweze kusupport kazi yako iende vizuri.
Na hizi milioni 700 zikija, milioni 200 itabidi ziende kukamilisha jengo la kanisa na pamoja na muziki na kila kitu. Alafu hizi milioni 500 ndio tuziingize kwenye kazi kwa ajili ya kuzalisha ile kampuni iweze kufanya kazi vizuri. Mungu nakushukuru kwa sababu hizi milioni 700 zikija, kazi yako itaenda vizuri na watu watakuheshimu sana katika jina la Yesu. Amen. Sasa naomba vizuri eh? Sasa unaona maombi yake yalivyokaa vizuri. Akaja jamaa anataka buku. Anataka 10,000, 10,000, sio buku, 10,000. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtoto wangu ana njaa, hajalala siku mbili. Mimi nimeokoka na kupenda baba, lakini watoto wangu hawajala siku mbili. Naomba unipe 10,000 baba, waweze kula. Baba yangu naomba usiku wa watoto wangu wasinywe maji wao. Jamaa anaomba maombi yake yenye nguvu, anasikia mtu anapiga nini? Aka bro, tulia, bro, nyamaza. Shida nini bro? Akaambia una shida gani? Tena alikuwa anaomba sio 10,000, sio 1,000, 1,000 ya mboga. Akaambia chukua 10,000 ya siku 10, sikuone hapa. Akaomba 10,000 siku 10 asirudi wapi? Kanisani. Ili jamaa aombe vizuri. Kwa hiyo maombi yako yakiwa ya ajabu ajabu, utapewa 10,000 urudi nyumbani wewe. Haleluya. Haleluya. Ukiwa unaomba, hebu jiulize, hivi ningekuwa mimi ndio Mungu, nasikiliza haya maombi, ningemjibu huyu mtu? Kama hujaomba, sema hivi, hivi ningekuwa mimi ndio Mungu, alafu mimi ndio naomba hivi. Hivi ningemjibu huyu mtu? Kwa sababu mtu anakuja mbele za Mungu kuomba, amefunga kabisa kuja kuomba. Alafu sikiza anayoyaomba. Baba yangu, angalau ananicheka. Yaani ananicheka kweli kweli. Yaani mimi tumesoma pamoja, lakini ameolewa. Mimi sijaolewa ndo ananicheka. Kwani baba mimi ananicheka? Mungu wewe mwenyewe umesema utaandaa meza mbele ya watesi wangu. Mbona sijaona hiyo meza uliyoiandaa baba? Andaa hiyo meza mbele ya mtesi wangu Bwana. Yakobo anasema hivi, hamjibiwi kwa sababu hamjui kuomba. Na hata mkiomba, mnaomba vibaya. Unajua Mungu ni baba. Baba yako kabisa sana, babako mzazi. Yaani unaona maisha yanavyoenda hapa duniani, Mungu ndo ameweka mfumo. Hivi unaweza kwenda kwa babako kwa kumi. Baba naomba 10,000 ya nauli. Unaweza? Tunashumu na vijesho pale baba yangu, si ndio? Weka washa mic nipe mic kwa nini nani? Sasa na yeye anajisahau. Tunashumu baba nabii pale ndio baba yangu, si ndio? Nakuja. Baba nabii naomba baada ya shule. Naomba baada ya shule baba. Naomba baada ya shule. Yaani kama utamfanyaje kwanza? Mtu kama utamfanyaje? Unaambia yes, yes, kelele. Yes, kelele. Unaambia kelele, si ndio? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa vizuri lakini Wiki Bwana Yesu makofi kwa umeme sasa. Nabii naomba utamke neno usikate tena maana wewe ndio mlinzi wa madhabahu. Amen. Imekwisha kuwa. Amen. Sasa sikiliza. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, maombi yako yanaweza akawa sababu ya kufanyaje? Ya kutojibiwa. Utafanyaje hata kama ni wewe jamani umekaa pale. Mwana anakuja kwa kesi. Mama, kwanza nakupa pressure. Mama nini? Tulia. Lakini anakuja vizuri. Mama, tumerudishwa shuleni. Kisa nini mwanangu? Ada. Sio tunavyoongea. Hata mwenyewe nashawishika. Kwa hiyo nenda mbele za baba, mwambie baba. Hivi kweli nataka uniambie okay. Kuna andiko napewa. Hebu tuende Yeremia kwanza pale. Yeremia 19. Yeremia 19. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Tunarudi pale kwenye heri mwanzo wa jambo. Amen. Lakini kwa nataka nikuonyeshe hapa.
Anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayo kuwazia ninyi, asema Bwana, nina mawazo ya amani, wala si
Anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayo kuwazia ninyi, asema Bwana. Nina mawazo ya amani, wala si mabaya. Sikiliza kwanza, subiri hapo mtu wa Mungu. Usikae. Anasema hivi. Sikilizeni mimi sasa. Nimeshaandika Yeremia 29:11. Nimeandika Andika mpaka 13. Anasema hivi, maana nayajua mawazo nayokuwazia wewe, asema Bwana. Nayajua mawazo nayokuwazia wewe, asema Bwana. Maana yake ni kwamba mimi Mungu niliyekuumba nina mpango wa maisha yako. Yaani maisha yako yote utakoishi hapa duniani, mimi ninayo hapa kwenye mkono wangu. Ninayo, ninayo, ninayo. Na amesema hivi, nimekuchora kwenye kiganja cha mkono wangu. Maana yake siwezi kukusahau. Kuna watu wanaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu umenisahau. Swali ni hili, Mungu ana pepo la usahaulifu? Mungu umenisahau. Mungu akusahau? Wakati kwenye Isaya anasema hivi, mama aweza kumsahau mwanae? Hivyo hata kama una watoto 10 utasahau mmoja kweli? Huwezi kumsahau hata mmoja. Lakini kwa watu wanasema hivi, baba naomba unikumbuke, naomba unikumbuke baba. Swali ni hili, alikusahau lini? Ile akukumbuke leo. Kwa Mungu amezidiwa na watu walioomba mpaka wasahau? Hapana. Si ndio eh?
Si ndio? Mbona mmezubaa? Nataka mchaka mchaka eh? Nataka tuende mchaka mchaka eh? Okay. Soma tena mtu wa Mungu.
Narudia 11.
Ndio.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Ndio. Ndio.
asema Bwana, ninawawazia mawazo
Asema Bwana, mnawazia mawazo
ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu
ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
za mwisho.
Subiri hapo. Anasema hivi, mimi Mungu nayajua mawazo nayokuwazia ninyi ni mawazo mazuri, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini, kuwapa ninyi furaha, kuwapa ninyi kicheko siku zenu za nini? Za mwisho. Heri, heri wa jambo kuliko. Alafu anasemaje? Kuwapa ninyi kicheko siku zenu za mwisho, maana yake kwenye hatima yako. Kuwapa ninyi furaha mwanzoni, mwanzoni, mwishoni. Kwa kama Mungu anajua mwanzo wako, maana yake anajua na mwisho wako pia. Hata kama ni mbaya, lakini Mungu anaujua. Mungu anakutazama namna, anasema mwanangu ameanza biashara yake vibaya, lakini huo ni mwanzo tu. Kule mbele atakuwa na biashara kubwa. Mwanangu ameanza ndoa yake vibaya, lakini kule mbele itakuwa ndoa yenye heshima. Mwanangu ameanza maisha yake vibaya, ni mwanzo tu huu, lakini kule mbele na anajua mawazo anayomwazia ni mawazo ya amani, kumpa tumaini siku zake za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo usiogope umeanzaanzaje. Huo ni mwanzo tu mwanangu. Baba anasema hivi, anayajua mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani. Hivi Mungu ni mwongo? Anasema kabisa hivi, nakuwazia mawazo ya nini? Ya amani. Kama Mungu anasema nakuwazia mawazo ya amani, maana yake ukikosa amani ni ujinga wako wewe mwenyewe. Baba yako anakuwazia mawazo ya amani. Tena si amani tu, kukupa tumaini. Maana yake tumaini nini? Mwafaka wa jambo lako. Haleluya. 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 Hey! Kwa hiyo vita ikija inakuthibitisha kwamba wewe umekamilika na Mungu, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Baadaye Mungu anakupiga muhuri, lakini kwenye akili yako unasema hivi, kwa sababu nimeamua kutembea na Mungu, nikubali na mambo yafuatayo: nikubali kudharauliwa, nikubali kuchekwa, nikiwa najua jambo moja kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Sitajali mwanzo wangu kwa sababu najua mwisho wangu utakuwa mkubwa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa mwanzo wangu unaweza ukawa mbaya, sijali. Kwa nini? Mwisho wangu utakuwa mzuri. Haleluya, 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 haleluya. Mazingira yanaweza kukataa. Mazingira ukitazama hayakupi picha ya mwisho mzuri. Usiangalie mazingira kwa sababu mazingira hayajalishi. Anayepanga mwisho wako sio mazingira, ni yeye ambaye amekuumba. Na ameshasema hivi, nayajua mawazo yangu, nayajua mawazo yako juu yangu, nayajua unaniwazia mema. Kama Mungu anajua unamwazia mema, maanake yeye ndiye anayekuwazia wewe mema zaidi. Kama unamwazia Mungu mabaya, kwa sababu mtu anasema hivi, Baba ukiniinua watanikoma. Hayo ni mawazo manini? Mabaya. Usiombe baraka waumize wengine, omba baraka wabariki wengine. Rudia, rudia. Nisiombe baraka niwaumize wengine, niombe baraka niwabariki. Haleluya, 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 haleluya. Naomba usimame, naomba usimame tu, naomba usimame, twende tukiwa tumesimama hapa, uelewe vizuri. Mtu wa Mungu unaye rekodi, njoo kaa upande huku. Nataka hapa tupae kidogo, twende kwenye level fulani hivi. Haleluya, haleluya. Kwa mwanzo wa jambo, mwanzo wa jambo unaweza kuwa mbaya, usiogope. Mwanzo wa jambo unaweza kuwa mbaya, usiogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa jambo ni mzuri. Na nani amesema haya? Ni Mungu mwenyewe amesema heri. Rudia, heri,
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
heri, heri, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Yes.
Si ndio? Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nataka nikwambie hivi, ile biashara unaifanya leo ukitazama haikupi matumaini, si ndio? Huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo. Leo hii ukitazama afya yako haikupi matumaini. Huo ni nini? Ni mwanzo. Huo ni mwanzo tu. Ukitazama wewe mwenyewe unajiona kama hauko vizuri, unaona kama umepoteza mvuto fulani, unaona kama haupo, yani haupo vizuri. Huo ni mwanzo tu. Niko hapa kama Bwana alivyonituma nikutangazie mwisho mpya ambao una matumaini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wako utakuwa mzuri kuliko jana. Mwanzo wako leo hauonyeshi mwisho wako, lakini nakwambia hivi, mwisho wako upo kwenye mkono wa Bwana na kwa wakati wake atauleta kwako. Hautakuwa kama ulivyo tena. Maana Bwana amepanga kubariki na kukuinulia tena katika hatima nyingine kubwa zaidi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Inawezekana una karama fulani, una kipaji fulani, lakini haukioni kileta matunda. Ni mwanzo tu, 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 ni mwanzo tu. Lakini Bwana anao mwisho mzuri kwa ajili yako. Bwana anao mwisho mzuri kwa ajili ya kwako.
Yes.
Jambo la kwanza ujue, mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Hata kama ni ndoa, hauoni.